Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amewaagiza waganga wakuu wa mikoa kuhakikisha wanatatua changamoto kwenye ngazi zao na kuacha kusubiri ziara za viongozi wakubwa kuja kuibua kero na changamoto za wagonjwa katika ngazi za mikoa yao. Naibu Waziri Mollel amesema hayo leo kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya magonjwa yasiyo kuambukiza ambayo yamefanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, yakienda sambamba na kampeni ya uzinduzi wa Usijisahau Jali Afya Yako.
Tuna timu za usimamizi wa afya kwenye wilaya zetu. Tunashangaa unakwenda kwenye wilaya, imetokea tukio, vyombo vya habari vimeripoti, unafika na wao, unafika mganga mkuu anaenda kushangaa na wewe uliyetoka taifani. Mganga mkuu wa wilaya naye anaenda kwa masikitiko kama wewe uliotoka wilaya. Na niwaombe baraza la madaktari, baraza la manesi, mabaraza ya kitaaluma yote, haturiziki na namna wanavyoisimamia taaluma. Tunataka waanze kusimamia, tusikie makeke yao. Sisi hatutaki kwao kwenda kwenye tukio wakati tukio lilitoka. Wanatakiwa wahakikishe wanafika kule chini kuboresha maadili, kuboresha masuala ya ubora wa huduma za afya, kuboresha miiko ya afya kabla tukio halijatoka. Tunahitaji watu wote wawe na maadili ya kiafya.
Kampeni hii inaitwa Usijisahau Jali Afya Yako. Tumeona kuwa wengi labda kwenye maisha ambayo tunaishi siku hizi, kuna tusikia mtu anaendesha gari, kuna masimu. Kwa hiyo ule muda wa kufanya mazoezi hatuutumiki sahihi, au muda wa kuangalia chakula chako unavyokula. Uko busy, kila unakula chips ukipata nafasi, hauli vyakula ambavyo vinakuza mwili wako na afya yako. Kaona hii kampeni yetu hali yake kubwa ni kuwakumbusha watu kuwa chochote wanachofanya kila siku wasijisahau afya yao inavyokuwa ni kitu cha muhimu kwenye maisha yao.
Takwimu tunazozichukua kila muda unaonyesha kwa sasa magonjwa haya ndio yanayoongoza katika vifo. Zamani tulikuwa tunapata watu wengi wanafariki kwa HIV, TB, malaria, lakini sasa hivi haya magonjwa yameanza kupanda. Katika kila 10, 7 wanapoteza maisha kwa sababu ya haya magonjwa. Na utaona katika hao 7 wengi zaidi wanapoteza kwa sababu ya shinikizo la damu. Kufuatana na takwimu tulizozifanya 2012 Tanzania, tulipima watu kati ya miaka 18, miaka 24 mpaka 69. Na pale tulikuta katika 4 mmoja alikuwa na shinikizo la damu.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya kukamilika kwa mradi wa maji kata ya Lihuri unaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.17, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amemwagiza wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Ruvuma kuwaingizia bure wananchi 200 wa kila kijiji katika kata ya Lihuri wilaya ya Nyasa, wananchi ambao ni wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF, huku wanufaika hao wakimshukuru mkuu wa mkoa kwa kuwasaidia kuwapatia huduma ya maji bure ambayo itawasaidia sana kuondokana na kutembea umbali mrefu kutafuta maji, huku wao wakiwa ni wazee.
Kila kijiji tafuta kwenye mradi nyumba familia zisizopungua 150. Katika zile nyumba 150 ambayo ni wanufaika wakubwa wa TASAF, mwenyewe utazigawa. Hakikisha unawapelekea maji mpaka majumbani kwao. RM, kazi yako ni kuhakikisha mradi ukikamilika, wale wanufaika wa TASAF tafuta watu 150 wasiopungua wala kuzidi 200 hivi, kulingana na nature ya mradi. Peleka maji mpaka majumbani kwao. Kishapeleka maji wafungie mita. Kazi yako utakuwa umefanya nini? Wanufaika wa TASAF, kazi yenu itakuwa ni ndogo tu, ni kutumia maji na kulipa bili ya maji.
Kwa mfano kama mimi mzee, kama mimi kubeba ndoo kutoka hapa mpaka kule ni kazi sana. Sasa hivi nasumbuliwa na miguu. Hata hivyo ndio maana nimesema pale mradi wa maji kwetu bado haujakamilika. Tunashukuru tulichimba visima ndio vinavyotusaidia sasa hivi.
Niseme kwamba nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kuhakikisha kwamba zile kaya 200 ambazo ziko ndani ya wanufaika wa TASAF kwamba niwapelekee maji. Nitalifanya hivyo kwa sababu ni agizo, na sisi kama nani RUWASA ni sehemu ya kutoa huduma na tutalisimamia katika kutoa huduma katika hizo kaya 200. Tutahakikisha kabla mkandarasi hajatoka eneo la mradi ameziunganisha, na tutashirikiana na viongozi wa kijiji na kata ili kuwatambua Kwa sababu ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshatoa nani agizo, wananchi wengine wanaweza kujiingiza humo, na tutakuwa makini kwa kutumia vyombo vyetu tulivyo vya serikali ili kuwatambua wale wahusika ili tuweze kuwapelekea maji hao wanufaika wa TASAF 200.
Tumalizie kurasa kwa hili. Wakazi wa kijiji cha Sungusila kilichopo halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita wanakumbwa na changamoto ya uhaba maji safi na salama, jambo ambalo linapelekea migogoro kwenye familia kutokana na akina mama kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya maji, hususan majira ya kiangazi. Hayo yamebainishwa na wananchi wa kijiji hicho katika mkutano wa hadhara wa mkuu wa wilaya Geita Mheshimiwa Cornel Magembe wakati akisikiliza kero za wananchi, ambapo wamesema tangu mwaka 2018 wataalamu waje kufanya utafiti kwenye kijiji hicho, sehemu ya kuweka mabomba ya maji hawajawahi kurudi tena.
Sisi wamama wa Sungusila kinapofika kiangazi, yani tunatabika sana na maji. Hauwezi ukashinda nyumbani, unatabika tu na maji, kutafuta maji. Yani tunaenda tunahangaika kutafuta maji. Mahali pengine tunaenda mbali sana kufata maji ya kunywa. Lakini sehemu zingine tukiangalia taarifa za habari tunaona wamama wanatuliwa ndoo kichwani. Sisi Sungusila hamna hiyo, mpaka tunashangaa tunasema hivi viongozi wetu wako wapi? Kwa nini sisi tunatangatanga na maji? Tulisikia mabomba yameletwa Nzera, lakini tukaambiwa ni kama miji mitano tu. Sisi Sungusila hakuna bomba hata moja.
Mwaka 2018 mwezi wa 7 walikuja wataalamu hapa watafiti, wanasema kwamba wanapima maeneo ili tuletewe mabomba ya maji. Lakini toka mwaka 2018 mpaka leo mwezi wa 7 hayo maji hata dalili tu ya bomba hapa halipo Sungusila. Na huu mji unakuwa, na tunashukuru hata halmashauri imejengwa hapa. Sasa tuna uhaba wa maji.
Mwisho wa matatizo haya ni 2024. 2025 maji mnayapata hapa ya bomba. Baada ya serikali kuingia madarakani, zikaanza kutafutwa fedha, na fedha zimetafutwa mpaka wamepatikana wafadhili, na wafadhili hao wakatuletea kwenye mradi wetu utakaofikisha maji hapa ambao unaanzia Senga, zimepatikana bilioni 124, na wakandarasi tena ni Wahindi, wameshakuja wameshaanza kuweka mitambo yao kule, kuanza kulima kuweka mradi ule. Na mimi mwenyewe ndio nimekwenda kule kwenda kuongea na wananchi mule ambapo mabomba yanapita, ili waweze kupewa fidia, ili waachie maeneo na mambo yaendelee.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.